Makorokocho. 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 Mambo yameharibika.
Vipi tena?
Naumwa.
Sasa tunafanyaje?
Uchungu.
Sikia basi. Nisubiri mimi nakuja sasa.
Unaenda wapi? Naumwa.
Naenda kwa Mama Jessica, nakuja sasa hivi.
Aya.
Nakuja basi.
Nenda basi.
Sawa. Mimi hapa Makorokocho. Haya, asante.
Uwepo Makorokocho. Mbona chilo kuvechani kwani?
Matatizo dadangu.
Matatizo?
Ndio. Kama unavyofahamu mke wangu ni mjamzito. Na kwa dalili ninazoziona naweza kujifungua, kwa hiyo nahitaji msaada kutoka kwako.
Sawa, nisubiri kidogo.
Dada, fanya haraka maana nimemwacha peke yake.
Haya, nakuja.
Haya, asante.
Sasa wewe nisubiri hapa hapa. Nakuja, naenda kumfuata mwenzangu we.
Hautochelewa?
Ah. Oh. Yeah. Mume wangu. Makorokocho. Yeah. Oh. Yeah.
Kama alivyokuambia dada hapa.
Na basi tufanye haraka twendeni.
Haya, asante.
Haya.
Wewe usiingie. Wewe tusubiri hapa hapa. Sawa.
Ama subiri. Haya, sawa.
Pole. Pole, vumilia, jitahidi.
Siwezi.
Pole mama, pole.
Jitahidi, jitahidi.
Pole.
Jitahidi. Aya, sukuma.
Pole mama, sukuma. Pole mamangu, jitahidi.
Sukuma.
Mungu atasaidia mama, pole. Ndio hivyo hivyo mama, kubwa huo, jitahidi tu.
Jitahidi. Aya, sukuma.
Sukuma mama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hongera. Haya wazangu, itakuwaje? Tutamwambia nini? Itabidi tena tukamwambia hivyo hivyo. Nadhani atatuelewa.
Sasa wewe unadhani tutafanyaje? Twende.
Mama, vipi?
Hongera baba yangu.
Ah, asante sana. Nashukuru. Ehe, amejifungua mtoto gani? Wa kike. Asanteni.
Subiri usiingie kwanza.
Ila babangu, ni jambo la kushangaza sana kwa sababu mtoto alipozaliwa amepotea ghafla.
Amepotea?
Ndiyo, ameyayuka.
Oh. Mke wangu, naomba ujitahidi unywe. Naomba unywe. Jitahidi kunywa. Tambua umetoka kujifungua. Unahitaji ukuwe na nguvu.
Mume wangu, poteza tamu ya kula. Siwezi mimi, siwezi.
Nalijua hilo. Lakini unatakiwa unywe ili upate nguvu, mke wangu. Unavyoumia wewe hata mimi pia naumia hivyo hivyo. Jitahidi, naomba unywe.
Nauma sana mume wangu. Mimba miezi 9. Leo nakuja kujifungua. Mtoto wangu anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Hapana.
Mama, unajua mimi nashindwa hata kuelewa. Unafahamu fika matatizo yaliyotukuta.
Na unajua nini kilichotokea. Lakini cha kunisikitisha, unashindwa hata kuja kutujulia hali ama kuja kumpa pole mkweo. Kweli mzazi wangu?
Stop, ishia hapo hapo. Sitaweza kuja nyumbani kwako na wala sitaweza kukanyaga mguu wangu nyumbani kwako kwa sababu mkeo ni mchawi.
Hivi mzazi wangu, una uthibitisho gani kama mke wangu mimi ni mchawi? Au umeona ishara gani inayokuonyesha kwamba yule mwanamke, mtoto wa mwanamke mwenzako, kwamba yeye ni mchawi?
Ulitaka mpaka kutoelewe ndio ujue kwamba ni mchawi eh? Hivi uliona wapi mtoto wa kiume kama wewe? Mtoto anazaliwa mikononi kwa wakunga alafu anakuja anapotea. Uliona wapi hilo wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Kama unaendelea na mke wako, mimi simuhitaji mke wako na wala simpendi hata kumuona mke wako kwa kutokana yule ni mchawi. Endelea na mke wako na maisha yenu. Na hapa kwangu kama vipi usikanyage.
Mke wangu, naona bado umejipumzisha.
Naendelea kujipumzisha.
Sawa. Basi mimi niko ndani naenda kupumzika.
Sasa ukapumzika wakati umetoka kwa mama. Hujaniambia mama anaendeleaje au anasemaje?
Usijali, mimi naamini tutazungumza. Sawa? Hata jioni pia ni siku. Umeelewa? Haya, pumzika mke wangu.
Maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe,
Mtoto akilia. Cheketu cheketu. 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 Cheketu.
maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete,
Mtoto akilia. Cheketu cheketu. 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 Mtoto akilia. Cheketu cheketu.
maepe, mlete, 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 maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete.
Mtoto akilia. Cheketu cheketu. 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 Mtoto akilia.
Mauja mke wangu.
Nimemwona mwanangu.
Mauja, hiyo ni ndoto mke wangu. Mwanetu tayari ameshapotea.
Nimemwona kabisa. Wote wamemshika, wanamrusha rusha.
Hapana.
Mwanangu.
Usiseme hivyo mke wangu. Hiyo ni ndoto. Kinachotakiwa ni kumshukuru Mungu. Umenelewa sio? Umenelewa? Hey, tutakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili mradi atupatie mtoto mwingine. Lakini leo tunatakiwa tushukuru pia kwa sababu ameondoka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sawa mke wangu?
Hivi kweli inawezekana? Mkewe Makorokocho hatumuelewi hapa kijijini. Amepata ujauzito kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9. Cha ajabu hatumuoni mtoto. Ukipita pale kwake usikinga. Mimi nilijiandaa shoga zangu nimpelekee sabuni akafulie mikojo ya mwanae, lakini sielewi kwani imekuwaje? Eti
Yaani mimi mwenyewe ninashangaa. Nimeshikwa na butwa siku kumuona hana tumbo, sijui tumbo limeyayuka. Yaani sielewi kabisa tatizo nini.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Mpo. Sisi ndo tuliomzalisha yule mama. Upo?
Nakupata.
Labda mimi niwaambie tu ukweli ndugu zanguni. Yule mama mchawi. Tena mchawi haswa.
We.
Kumbe nyie hamjui?
Mkewe Makorokocho?
Asijua sasa hivi kijijini hapa ni nani? Habari zimetapakaa. Mpo. Yule mama yani muoneni hivyo hivyo alivyo, lakini sio mtu mzuri.
Mbona fanani?
Tena bora mambo haya mmefanya na nyinyi kujua. Lilikaa moyoni. Mama yule kusema kweli mchawi. Mimi sijaona ukunga wangu huu toka bibi yangu alivyonifundisha kutoka huko na mionga mpaka leo. Mzazi unamzalisha wala kulia.
Inasikitisha.
Unaona sema michozi ile tu kusema alalamike kuguna, na unavyojua uchungu unavouma.
Unauma jamani.
Lakini yule mama mkavu
Mtu unaingia tumbo tu la siku zako unalalamika, ndo sema sio uchungu.
Mimi mwenyewe hapa si, yani hapa mimi mwenyewe ndo yule mama ninamuogopa mpaka basi. Na ndio maana hata mkwe wake matatizo yote amemkuta hajaenda. Mumeona mkwe wake anaenda?
aende wapi?
Ndio mjue kama mama yule gwiji la kijiji.
Kakandwa na nani sasa?
Yaani na upole ule anaonekana mtaratibu ule mama mpole, kumbe mchawi kiasi hiko.
Yaani
Mtu huwezi kumjua kwa kumtazama kwa macho, lakini yule mama ndio hivyo, na ndio maana hata mkwewe hajaenda kumuona. Anamuogopa hata na mwenyewe kwake sitakuwa sipiti. We.
Haya maji leo anazidi kunichosha. Na nilivyokuwa na haraka hapa.
Ndo kidogo kidogo hatari.
Yaani ndio hii kijaa kwanza nikinge mimi mwanzo ni wa nyumbani. Naomba nikinge.
Kwani acha mimi ananikela hayo maji.
We acha, ndo kidogo kidogo hatari. Vipi shoga yangu?
Mchawi huyo anakuja.
Hey, hey. Halo.
Makubwa, mama mtu mzima una hata haya kazi ya uchawi.
Yaani we mama, una aibu. Yaani mtaa mzima unakujua wewe. Eti mwanangu mimi kafa unajitetea huzuni, kumbe mwanangu umemua mwenyewe.
Na hapa leo choti maji mchawi mbwa wewe. Kwa maji gani kwanza yanayotoka hapa na uchawi wako uje ukinge utukatie? Sio tutafanya shughuli zetu na nini? Ulichokitafuta umeshakipata. Sasa uache sisi na kijiji chetu na uchawi wako. La, mama wewe. Upoje we mama na huo uchawi uache kwa utu uzima huo?
Halo. Hata haya aone nakwambia. Sisi tunajua mwanae amekufa, kumbe kamua mwenyewe.
Mpaka akifikia ukikongo kushika mti atamaliza kijiji kizima.
We atakupokota.
Kazi tunayo kijijini.
Haya, kulikoni? Mbona unalia
Kila siku mimi mume wangu
kila siku? Wewe vipi? Wewe umeniaga, unatoka hapa unakwenda zako bombani kuchota maji, narudi na kukuta unalia. Tatizo ni nini mke wangu?
nimeenda bombani kuchota maji, kina mama wananitenga, wananiita mimi mchawi.